Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa nafasi hii ya kuwasalimia wana Lindi, wana Kilwa. Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa huu wetu wa Lindi ameleta trilioni 1.6. Pamoja na kazi hii inayoonekana hapa, fedha hizo nyingine zimeelekezwa kwenye elimu na nyingine kwenye afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya mkoa wa Lindi Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga hospitali mpya ya mkoa. Hakuishia hapo, akajenga hospitali 4 kwenye halmashauri 4 ambazo hazikuwa na hospitali za halmashauri. Hospitali hizo iko Mtama, iko Liwale, iko Lindi Manispaa na nyingine mojawapo. Lakini si tu hivyo, kwenye eneo la afya Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga zahanati 47 kwa mkoa mzima wa Lindi na amejenga nyumba za waganga, wauguzi na madaktari, nyumba zipatazo 59. Kwenye mkoa huu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta magari ya kubebea wagonjwa kwenye halmashauri zote, kila halmashauri gari moja la kubebea wagonjwa na kila halmashauri gari moja la kutolea huduma za afya. Kwenye eneo la elimu imejengwa shule kubwa Lindi Manispaa, shule ya wasichana, shule ya sayansi ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 4.45. Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga shule za amali kwa kila halmashauri ndani ya mkoa huu wa Lindi. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, ameendelea na ujenzi wa nyumba za walimu. Amejenga nyumba 75 kwa walimu wa shule za msingi na amejenga nyumba 45 kwa walimu wa shule za sekondari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda naomba niishie hapa, lakini upande wa barabara, Daktari Samia Suluhu Hassan akiingia madarakani alikuta mkoa huu ukitengewa bilioni 7 peke yake kwenye eneo la TARURA. Leo tunapozungumza, Daktari Samia Suluhu Hassan kila mwaka analeta hapa Lindi bilioni 27. Nitumie jukwaa hili Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuondoa taharuki ambayo imejitokeza kwa Watanzania, Wanatanga na Wanahandeni. Wakati nasafiri leo usiku kuwahi mahala hapa, nimepata ajali katikati ya Namtumbo na Tunduru, lakini mkono wa Mungu umenivusha salama. Salamu zangu kwa watumishi wa halmashauri wote nchi nzima. Tutawafikia watumishi wote wazembe, watumishi wote wa rushwa, tutashughulika nayo kwa mujibu wa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana kwa nafasi na kushukuru sana.
Kilwa oye! Kilwa safi! Bandari tunayo hatuna? Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliyesimama hapa ni Salome Makamba, Naibu Waziri wa Nishati.